Kumbe penzi la mtu mzima Alikiba na Bi Amina limeota mbawa, na muda mrefu sana pia watu wamekuwa wakihusisha Alikiba na penzi lake kwamba limevunjika na Bi Amina ameachana kabisa na Alikiba, lakini pia taarifa hizi hazijawahi kuwekwa wazi ile mapema kabisa, ni kwamba ikawekwa wazi eti kwamba wameachana mazima, unajua zile. Sasa moja kati ya kitu ambacho pia kilikuwa kinafanyika ni kwamba hakuna ambaye amewahi kuzungumza kwamba ameachana na mwenzake, though kulikuwa kuna mapicha picha ambayo pia yanaendelea, ikiwemo kutokuwa karibu tena, yani kutokuwa na ule ukaribu ambavyo pia kama ambavyo ulikuwa pale mwanzoni. Sasa Bi Amina sasa naona uvumilivu unaendelea kumshinda baada ya kuona Alikiba anaendelea kujiintroduce kama yeye ni mume wake halali kabisa wa ndoa, lakini kumbe mambo yalikwisha haribika zamani sana. Alikuwa anafanya interview Alikiba na amefanyiwa Clouds na interview na Clouds, ambao pia wamemuuliza swali kuhusiana pia na yeye pia na mke wake ambaye pia ni Bi Amina. Unaona zile. Sasa yeye na mke wake Bi Amina ambao pia ama watu ambao pia wamekuwa wakiwaongelea muda mrefu sana. Sasa Mwamba kutoka Clouds, mtangazaji, akamuuliza Alikiba kwamba inakuwa vipi watu wamekuwa wakiongeongea kuhusiana pia na mke wako Bi Amina, mmeachana ni kweli au ni vipi? Sasa Alikiba akajibu kwa kifupi sana kwamba watu waache wa comment, huwezi kuwazuia, ila ninachojua sipo single, nimeoa na wewe mwana DSM, yani ambaye niwe mtangazaji, anasema ulikuja kwenye harusi yangu. Ndio kitu ambacho pia Alikiba ameweza kukizungumza, lakini pia alikuwa anazungumza kupitia kipindi cha Clouds kinaitwa Jahazi ambacho pia kilikuwa kinafanyika pale Mafia, kwenye fukwe za Mafia, ambapo pia Alikiba baada ya kuzungumza hilo bana, ikaja ikatokea sasa comment ya mwanamama ambaye pia ni huyo mke wake ambaye anaitwa Amina, ambaye pia alijibu kwamba Ali, tuheshimiane, mimi sio mke wako, tumeachana. Najua zile ambapo Bi Amina akacomment hivyo kwamba tuheshimiane, mimi sio mke wako, tumeachana. Alitumia neno ambalo pia limesomeka hapo, ambalo hilo neno alilolitumia Bi Amina kumwandikia Alikiba, akaandika kwamba ratitness tuheshimiane, afu akamwambia Alikiba tuheshimiane, kwamba yeye sio mke halali wa Alikiba. Kwa hiyo Alikiba pia amuheshimu kidogo, unajua zile yani moja kati ya vitu pia ambavyo vimeweza kutokea na moja kati ya kitu ambacho pia kimeweza kuwashtua watu wengi sana baada ya Amina kuandika comment hiyo hapo kwamba yeye na Alikiba wameachana. Licha kwamba Alikiba alivyoulizwa hilo swali na mtangazaji akawa pia amejibu kwa kifupi kama hivyo ambavyo pia nimekwambia amejibu kwa kifupi, na akawa kama ameleta chenga tu kwenye hilo swali ambalo pia alikuwa ameulizwa. Sasa Bi Amina amekuja kumuumbua na kumwambia kwamba waheshimiane, na hilo neno ambalo pia amelitumia ratichness, la cheatness ni kwamba ni neno ambalo pia linaashiria uongo, kwamba ni uongo, tuheshimiane, yani kwamba hataki kabisa mazoea na yeye pia, ikiwa anamwambia ni mke wa mtu ama ikiwa anamwambia pia yeye ni mke wake, basi waheshimiane na wapatiane hiyo hapo heshima, kama ambavyo pia yeye Bi Amina anamuheshimu mtu mzima Alikiba. Unaona bana, moja kati ya vitu pia ambavyo vimetokea na moja kati ya vitu ambavyo pia sasa hivi imeendelea pia kuweza kuwashtua watu wengi sana. Nimeona comment za watu mbalimbali pia ambao wamecomment, na kuna huyu ambaye anaitwa Hawa Cosmetics, yeye amecomment kwamba hawa wanatakana wote, huyo dada angeitaka talaka kwao, wanasema pesa ipo angeinunua. Uislamu umerahisisha sana, ukitaka kujigomboa unamrudishia mahari mwanaume aliyokuoa. Good to go, anapenda tu kutrend na yeye, mbona anakaaga kimya siku akiona hivi analipuka, akiona stori za wadada analipuka. Staki, nataka atulie kwenye msimamo wa talaka ili ajigomboe, atupumzishe. Unaona eh? Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa The Seer Muswamba anasema this woman is making herself to look silly. Naona eh? Lakini pia Mtai Mam yeye amecomment kwamba mapenzi Mungu hana upendeleo, unamuumiza mtu anayewapata wa kukuumiza. Unajua yaani unamuumiza mtu naye anakupa wa kukuumiza. Lakini pia kuna huyu anaitwa Heroes amecomment hivi, huyo Amina akitulize, Ali anaweza kuoa kwa siri na watu wasijue. Wapi amemtamkia Amina ndiye mke wake? Ndani ndoa ya Kiislamu inatangazwa miezi mitatu, kila mtu asikie. Ali anaweza kuoa na watu wasijue. Hicho ndio kitu ambacho pia amekiandika. Lakini nimeona Humesi underscore Smith, Hussein underscore Smith amecomment kwamba huyo mke alipewa zawadi na Governor Joe pamoja na harusi na mahari alilipiwa na Joe, so hana uchungu na hiyo ndoa. Yeye ndivyo ambavyo pia amecomment. Nimeona comment pia ya huyu anaitwa Sada Sinani anasema yachunguze na yako utajua yako kama ya Alikiba tu du yatatuua. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Lakini Sada pia ndivyo ambavyo amecomment. Huyu hapa nimeona anaitwa Kanmon amesema King atakuwa anakuja na ngoma mpya. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Makulani amecomment kwamba ameyatimba, unaona. Alafu official Kabandi Lwila Fariadi amecomment Alikiba kayatimba pia kama Whozu. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Sema kuna huyu mwingine anaitwa Ukraine anasema na akamtagi kabisa Alikiba na kwamba amtaki. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kucomment. So lile swali ambalo pia tulikuwa tunajiuliza muda mrefu sana kuhusiana pia na mahusiano ya Alikiba na Bi Amina. Sasa Bi Amina ameweza kuliweka hilo swala bayana na kuliweka wazi kwamba wameachana na kumwambia Alikiba ache uongo, yeye siye mke wake na waheshimiane. Unajua mtu ambaye ni mke wako pia hawezi akaenda kukutamkia neno kama hilo kwamba tuheshimiane, maana wewe mimi sio mke wako, fuata mambo yako, wache uongo, unaona. So Alikiba amekuwa pia muda mrefu sana sio wa kuongelea sana haya mambo, na kila anapoulizwa swali kuhusiana na mke wake Bi Amina amekuwa ni mtu ambaye anaruka sana viunzi, hajawahi kuzungumza moja kwa moja kwamba yes, mimi na mke wangu tumeachana, mimi na mke wangu pia kila mmoja anaendelea na maisha yake. Lakini yeye ambacho huwa anakisema ni kwamba ana mke, mke wake yupo nyumbani na wanaishi vizuri tu na mke wake na maisha mengine yanaendelea. Sasa kupitia hiyo comment, Bi Amina ametudhihirishia na kutuwekea wazi kwamba nothing goes on kati ya hawa wawili waliopo pia kwenye haya mahusiano, yani Alikiba pamoja na Bi Amina. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Marjo Media. Mimi naitwa Imam Shomari.